Nilikuwa sina nyasi kwa ajili ya sungura wangu, lakini nilikuwa ninaleta kutoka kwingine ninawaficha.
I had hay. And in the garden we had beautiful flowers, roses.
Na kwenye ile bustani yetu tulikuwa na maua mazuri ambayo yanakuwa,
And then came strawberries
na hapo tulikuwa tuna strawberry hiyo hiyo.
and apple and beans and onions.
Kwa hiyo tulikuwa na matunda mengine pia na nyanya zilikuwemo pia.
So it was really great to have a wonderful, great garden.
Kwa hiyo ilikuwa ni heshima kubwa na thamani kubwa kuwa na bustani iliyo nzuri.
But one part of the garden I could not go.
Lakini sehemu nyingine ya ile bustani sikuwa naenda.
There were thorns,
Kulikuwa kuna miiba, kulikuwa kuna jamii hiyo hiyo ya miiba.
thistles, and when I tried to go there,
Na nilipokuwa nataka kwenda pale ilikuwa inanichoma choma.
all the stings making pain.
Na maumivu ilikuwa inanifanyia kupata maumivu.
So I think all of you know what a garden is.
Kwa hiyo najua kila mmoja wenu anajua bustani jinsi ilivyo.
And the garden, you must care.
Na bustani lazima uijali.
In Switzerland, when I walk in the forest,
Kule Uswisi tunapotembea katika misitu,
there are a lot in the forest is not a good care.
kuna mambo mengi ambayo yako kwenye misitu ambayo hayachukuliwi au hawajali, hayatunzwi.
And there are thorns and thistles.
Na kule kuna miiba na miti mingi ya michokoo ambayo ni mibaya na huwezi kwenda kule.
And you cannot go there. I think every one of us knows, for a good garden, you need a good gardener.
Na mimi najua kwamba kila mmoja anafahamu kwamba ili uwe na bustani nzuri unahitaji mtunza bustani mzuri.
You need to care.
Unahitaji kuijali.
If you don't care, you have thorns and thistles.
Kama hauijali, basi utaangukia katika hiyo michokoo na miiba ya namna hiyo.
Now, one thing is the garden you have maybe around your house.
Kitu kimoja, kama una bustani hiyo inayozunguka nyumba yako,
The other thing is the garden inside you.
lakini bustani nyingine ni bustani iliyoko ndani yako.
In all of us
Kwetu sisi sote
is a garden inside
tuna bustani ndani yetu
our heart.
ambayo ni moyo wetu.
And in the first preach, I was speaking about circumcision of the heart.
Na katika mahubiri yangu ya ibada ya kwanza nilizungumza juu ya tohara ya moyo,
And they said to me they have a recording.
na wakaniambia kwamba wamerekodi.
So I recommend you listen to that recording.
Kwa hiyo ninge kushauri utasikiliza hayo mahubiri yaliyorekodiwa.
Recently, the Holy Spirit spoke to me.
Na sasa Roho Mtakatifu amezungumza na mimi
And he said, Daniel, now you made 25 years lesson for evangelism.
kwamba sasa umekuwa na zaidi ya miaka 25 ambayo unatumika kwa ajili ya uinjilisti,
And it's a great blessing in many, many countries, in India, in Egypt, in Venezuela.
na imekuwa baraka kubwa kwa nchi mbalimbali kule India na nchi zinginezo.
But now is a new season,
Na sasa ni majira mapya
teaching about the Holy Spirit.
kufundisha juu ya Roho Mtakatifu,
And it will be 10 lessons.
na kutakuwa na masomo 10.
Maybe Bishop Muna will invite me someday.
Labda Askofu Muna ataniita tena wakati mwingine na kunialika,
Then I see a wonderful building you will have.
na naona jengo jipya ambalo mtakuwa nao zuri,
And then maybe we speak about the Holy Spirit is baptizing a body.
na labda tutazungumza juu ya Roho Mtakatifu ambaye anaubatiza mwili.
A wonderful topic.
Ni somo la ajabu.
Or we speak about we must praise God in truth and in the Spirit.
Labda tunaweza tukazungumza kwamba tunaweza tukamwabudu Mungu katika roho na kweli,
Or we are born again by the Spirit.
au kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu.
And the Spirit and the bride say, come, we need the Spirit for evangelism.
Na Roho Mtakatifu na Bwana harusi wanasema njoo, kwa sababu tunakuhitaji kwa ajili ya uinjilisti.
Many wonderful topics.
Na masomo mengine mazuri.
But today we speak about the fruit of the Spirit.
Lakini leo tutazungumza juu ya tunda la Roho Mtakatifu.
And that's why I spoke about the garden.
Ndiyo maana nimezungumza juu ya ile bustani,
That we have a parable.
kwamba kila mtu anakuwa ana mfano
We see, aha, my heart
kwamba moyo wangu kwamba ndiyo bustani.
is a garden. If I don't care, I will have thorns and thistles in the garden.
Kama sitaujali moyo wangu, basi nitakuwa na miiba na michokoo ambayo itaumiza moyo wangu,
And then I'm somebody that is stinging all around me.
na nitakuwa na watu ambao wananichokonoa na kuniumiza kwenye moyo wangu,
Because inside are thorns and thistles
kwa sababu ndani ya mioyo yetu kuna hiyo miiba
that will hurt all the people around me.
ambayo inawachoma hata watu wengine wanaotuzunguka.
So the question to you,
Kwa hiyo swali langu kwako,
what kind of garden would you like to have?
je, ungetamani kuwa na bustani gani ndani ya moyo wako?
And now we have a very important lesson.
Na sasa tuna somo lililo la muhimu.
Paul says,
Paulo alisema
in the garden of my heart,
katika bustani ya moyo wangu
there can be fruit of the Spirit.
kwamba kunaweza kukawa na matunda ya Roho
Okay, if in my garden
kama kwenye moyo wangu,
is growing a fruit of the Spirit,
kwamba matunda ya Roho yanakuwa,
then it's not because I am the gardener,
na sio kwa sababu mimi ni mtunza ile bustani,
it's because the Holy Spirit is the gardener.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mtunza bustani yangu.
Amen.
Amen.
You know, we can do many things.
Unajua tunaweza tukafanya mambo mengi.
This morning I woke up
Asubuhi ya leo niliamka
and I said, okay, I go to preach.
nikasema sawa, nitaenda kuhubiri.
I must shave myself.
Kwa hiyo nikaanza kunyoa ndevu zangu na kunyoa,
And then I look in the mirror
na nikaanza kujitazama kwenye kioo,
and I say, no, with this hair I cannot preach.
kwamba kwa nywele hizi siwezi kuhubiri.
I must wash my hair.
Kwa hiyo nikaosha nywele zangu.
And then my wife Lilian said, Daniel, when you preach in Africa,
Na mke wangu akaniandikia kwamba Daniel, unapohubiri Afrika lazima uvae tai.
you must take a tie. And I said, oh, where is my tie?
Na nikasema oh. Nikasema tai yangu iko wapi?
I was running around and looking in the suitcase.
Kwa hiyo nikaanza kukimbia na kuangalia kwenye mabegi yangu.
And then, hallelujah, I found out.
Na mimi nikasema haleluya, nimeipata tai yangu.
And here I see so many beautiful women.
Na hapa ninaona wamama wengi wazuri.
Oh, I like so much the color of your clothes.
Ninapenda sana rangi za nguo zenu
And you have very nice hair.
na mna nywele nzuri.
So you make yourself beautiful.
Kwa hiyo unajiweka wewe mwenyewe kuwa mzuri, unajitengeneza kuwa mzuri kwa sababu ndivyo ulivyo kwa asili, lakini unaongeza ule uzuri wako.
You are already by nature, but you improve the beauty. So that's the big advantage, that ladies are far better than we men.
Ndio maana wanawake wako mbali sana kwenye mambo ya kufanya kuwa wazuri kuliko sisi wanaume,
The Bible says we men look in the mirror and say, ah, go away.
kwa sababu Biblia inasema wanaume wakati mwingine huwa tunajiangalia kwenye nafsi, tunaondoka tu hivi.
But the lady, oh, I make myself beautiful.
Lakini wanawake wanajiangalia, anaweka poda, anaweka na hivi na lipstick na nini.
Now the problem is with our heart.
Lakini tatizo sasa ni kwamba katika mioyo yetu,
We try to make our heart beautiful.
kwamba huwa tunajaribu kuifanya mioyo yetu kuwa mizuri,
We try that our heart will please God.
kwamba tunajaribu kwamba mioyo yetu impendeze Mungu.
But it's the question,
Lakini kuna swali,
who is the gardener of your heart?
nani ni mtunza bustani wa moyo wako?
Is it yourself?
Je, ni wewe?
Because you are proud?
Kwa sababu unajisifia na kujiona ni wa thamani,
You like to be a good Christian?
kwamba unapenda kuwa Mkristo mzuri.
So you make some makeup on your heart.
Kwa hiyo unafanya kujipaka poda au vitu vingine ndani ya moyo wako,
But deep down, beyond the makeup,
lakini ukiingia ndani zaidi ya ile makeup yako na kujipaka hivyo hayo poda na nini,
it will not help you if you take makeup On thorns and thistles.
Haitakusaidia kama utachukua huko kujipamba kwako ukaweka kwenye miiba na michokoo.
So that's why please listen carefully. You will read Galatians.
Tutasoma katika Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 16 mpaka 18. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Yes, okay, let's start.
Na tuanze.
I think everyone likes to have a life full of love, full of joy, full of peace.
Ninafikiri kila mmoja anapenda kuona maisha ambayo yana upendo, maisha yenye amani, yaliyojaa amani.
And sometimes we think, yeah, that is easy.
Na wakati mwingine tunafikiri kwamba hiyo tu ni rahisi.
We celebrate the birthday and we are full of joy and full of love, everything fine.
Tunasherehekea kuzaliwa kwetu na tunakuwa na furaha na kila kitu kinaenda vizuri.
But then we realize joy and peace can go away very fast.
Na wakati mwingine tunakuja kutambia kwamba hii furaha na amani ambayo tunayo inaweza ikaondoka kwa haraka sana.
Because joy and peace and love,
Kwa sababu furaha, amani na upendo
it can just come out of myself, of my emotion.
kwamba zinaweza tu kuja kutokana na hisia zangu na jinsi ninavyojisikia vizuri.
So when we meet each other,
Kwa hiyo tunapokutana na pamoja,
it's easy to be friendly and nice and peaceful.
ni rahisi kuwa na rafiki au marafiki na kuwa na amani.
But if you are married,
Lakini ukiwa umeoa au umeolewa,
are you always friendly and peaceful and joyful?
je, kila siku huwa una amani na una furaha?
If it would be easy, we would never have family problems, we would never have divorce.
Kama ingekuwa ni rahisi, basi tungekuwa hatuna matatizo ya familia, wala tungekuwa hakuna kuachana wala kupeana talaka.
But we see it's not easy.
Lakini tunaona si rahisi.
Why?
Kwa nini?
It's a difference is the origin of love, peace and joy
Tofauti yake ni katika ile asili au chimbuko la ile furaha na amani ambayo unakuwa nayo,
just my own emotion?
kwamba je, chimbuko hilo liko katika hisia zangu?
They are like the weather.
Kwamba iko kama vile hali ya hewa,
Sometimes sunshine,
kwamba wakati mwingine jua linawaka,
sometimes clouds,
wakati mwingine mawingu, wakati mwingine mvua.
sometimes rain. That's our emotion.
Na ndivyo hisia zetu zilivyo.
You know the song, sometimes I'm up, sometimes I'm down.
Kwamba unajua ule wimbo unasema wakati mwingine niko juu, wakati mwingine niko chini.
Oh yeah. Okay. So, but Paul says, joy, love, peace are fruits of the Spirit.
Lakini Paulo anasema kwamba furaha, upendo, amani, haya ni matunda ya Roho Mtakatifu.
So that's why there are two but
Ndiyo maana kuna sehemu mbili.
for peace, joy, and love. One but is, listen, but if it's real, it's coming from the Spirit and not just from the emotion.
Na kuna sehemu hizi mbili za haya mambo ambayo yanatoka furaha, amani na upendo. Je, sehemu ya kwanza je ni ile ya Roho Mtakatifu aliyemo ndani yako, au sehemu ya pili ni ile inayotokana na hisia zako?
And the second but is there is not only the Holy Spirit inside us, there is also the old flesh, or the old ego.
Na sehemu ya pili kwamba si tu yule Roho Mtakatifu aliyemo ndani yetu, lakini wakati mwingine ni matendo yale ya mwili wetu ule wa asili tulionao.
That's why we must understand in every heart
Ndio maana lazima tutambue katika kila moyo wa kila mmoja
there is a fight.
kuna mapambano.
In every heart is a fight from my old ego
Na katika moyo wa kila mmoja kuna mapambano au vina vitu vinashindana kutoka katika ule mwili wa asili wa zamani, utu wa kale na Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit. And we must learn to understand this fight.
Na lazima tujifunze namna ya kuelewa haya mapambano au mashindano haya kati yetu au ndani yetu.
So that's why Paul needs two different expressions.
Ndio maana Paulo alihitaji maelezo ya aina mbili tofauti.
He said, on one hand
Anasema katika mkono mmoja
is the fruit of the Spirit,
kwamba kuna matunda ya Roho Mtakatifu,
and on the other hand is the work of the flesh.
na katika mkono mwingine kuna matendo ya mwili.
So, to be angry,
Unajua kukasirika,
you need not a lot of time. You need not a lot of time.
huhitaji muda mrefu au muda mwingi kuweza kukasirika.
Anger is coming suddenly. I don't like.
Sababu wakati mwingine hasira tu inakuja ghafla, inaibuka.
Hate is coming very, very fast.
Wakati mwingine kuchukia kunakuja tu kwa haraka.
That we judge against somebody is coming out of the flesh. What the bad people they are.
Wakati mwingine inakuja kutoka katika miili yetu na inatokea na kuona kwamba watu hawa wana ubaya kiasi gani.
So you see, the old nature always is very dominant.
Kwa hiyo ule utu wa zamani kila siku unajaribu kuinuka na kutawala.
It will dominate you and me immediately.
Wakati mwingine inaweza ikakutawala mimi na wewe.
So the acts of the flesh are impurity, hatred, jealousy.
Kwa hiyo matunda ya Roho, matendo ya mwili ni dhahiri, ndio hayo: uasherati, uchafu, ufisadi.
But the fruit of the Spirit is totally different.
Lakini matunda ya Roho ni tofauti.
So, you see, in the garden where I grew up,
Unajua katika ile bustani ambayo nilikuwa,
in spring you see the flower.
wakati wa mvuli au wa mvua utaona maua yakitoka.
And then you see a little green apple.
Na baadaye utaona tunda zuri la apple linatokea.
And then slowly, slowly, slowly it grows.
Na linakuwa kidogo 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 linakuwa, lakini bado ni la kijani.
But it's still green. And then I wait till it's yellow or even red.
Na ninalisubiri wakati mwingine linakuwa labda ni la njano au linakuwa jekundu,
And then I can take it and wow,
na baadaye ninaweza nikalichukua na kuanza kulila,
very good apple.
na linakuwa ni tunda zuri.
That means the fruit of the Spirit
Hiyo inamaanisha kwamba tunda la Roho
is growing slowly, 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 when you stay connected with Jesus.
linakuwa pole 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 pole, taratibu taratibu taratibu, wakati unapokuwa umejiungamanisha na Yesu.
So this is another teaching. What does it mean to be in Christ?
Na unaweza kusema haya ni mafundisho mengine, ina maana gani kuwa ndani ya Kristo?
Give me another half hour and then I explain it.
Ukinipa saa nyingine nitaweza kuelezea.
So that means if I like that the garden of my heart
Hiyo inamaanisha kama ninapenda bustani ya moyo wangu
will be full of the fruit of the Spirit,
ambayo imejaa na matunda ya Roho,
I must constantly try
ni lazima kila mara niendelee kujaribu
to stay connected with Jesus.
kuweza kuendelea kujiungamanisha na Yesu.
And now you can say, okay, how can I grow in staying close to Jesus?
Unaweza ukasema, je, ninawezaje kukua na kuendelea kubaki ndani ya Yesu?
When I drive my car,
Unajua, ninapoendesha gari yangu
I see how fast I am.
huwa ninajiona ni jinsi gani ambavyo ninakimbia.
I see how much oil is left.
Ninajiona kwamba mafuta kiasi gani ambayo yamebaki.
And maybe on the navigation I see how much time I need to reach the final destination.
Na ninapoendelea na hiyo safari ninaona kwamba ni muda gani ambao nimebakiza ili kufikia mwisho wa ile safari yangu.
Who helps me
Nani anayenisaidia?
to see how close I am to Jesus?
Ni nani anayenisaidia kujiona kwamba niko karibu na Yesu?
It's the flesh.
Ni mwili.
The flesh will help you.
Mwili utakusaidia.
Because when the flesh is exploding,
Wakati mwili unapojaa,
you know you are not close to Jesus.
unajijua kwamba uko karibu na Yesu.
Hauko karibu.
Hauko karibu na Yesu.
So the flesh gives you an indication how close you are to Jesus.
Kwa hiyo mwili wako utakupa alama au viashiria fulani jinsi gani ulivyo karibu na Yesu.
When I studied the Bible,
Ninaposoma Biblia,
what does it mean to be filled with the Spirit?
inamaanisha nini kujazwa na Roho Mtakatifu?
And I went in the Greek language.
Nilienda katika lugha ya Kigiriki.
And difficult word, makrothumia. This is the Greek word.
Ni neno gumu kidogo hilo ambalo amelitamka, ni gumu kweli.
And when I translate this, that means endless, long, never angry.
Macro dunia.
Endless, long, never angry.
Kwamba usiwe na mwisho wala kupungukiwa.
Endless, and you will never be angry.
Endless. Nenda tu nenda endless. Huna mwisho katika isiyo na mwisho
Ni gumu kidogo kutafsiri, lakini yani ni hali ya kutokuwa na mwisho katika mwendelezo wa mwisho wako wa hasira.
wa hasira.
Okay. Then when I understood,
Nilipolielewa hili
then I said, okay, Daniel,
nikasema sawa Daniel,
whenever you feel
unapojisikia
now I'm close to become angry,
kwamba ninapojisikia kukaribia kuwa na hasira,
it's time to pray.
ni wakati wa kuomba.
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 Till I am at the point
Mpaka nifikie kwenye hatua
where my wife says,
pale mke wangu anaposema, sema, haya Daniel, nini kimetokea?
hey, Daniel, what happens? You are never angry.
Hujawahi kuwa na hasira?
Well, I say, yes.
Yaani huna hasira siku hizi.
Au huna hasira siku hizi?
That's a fruit of the Spirit.
Naye sasa ndio. Nasema hilo ni tunda la Roho.
And that's a blessing for the marriage.
Na hiyo ndio baraka kwenye ndoa yetu.
So you see, when you like to grow in the fruit of the Spirit,
Kwa hiyo unapotaka kukua katika haya matunda ya Roho Mtakatifu,
when I learned how it works,
nilipojifunza namna inavyofanya kazi,
I said, Daniel,
nikasema Daniel,
you must just step a little bit beside yourself
kwamba lazima ukae pembeni na wewe mwenyewe
and look at yourself.
na ujitazame mwenyewe kwamba nini kinachokuja kutoka kwako.
What is coming up? Anger, anger,
Je, hasira,
hate,
Chuki, chuki.
chuki,
sexual desire in a wrong circumstance,
matamanio ya matendo maovu ya uasherati
and so on.
na mengine zaidi.
And then I started to observe myself.
Na ndipo ninapoanza kujichunguza mwenyewe na kujitazama,
And whenever I see there is an emotion, there is anger, there is desire, there is bad things,
na hapo ninapotambua kuna hisia na mambo ya namna hiyo ya hasira, chuki na mambo kama hayo mabaya,
I started to pray.
ninaanza kuomba
And I said, Holy Spirit,
na ninasema, Roho Mtakatifu,
you are the one that gives circumcision of the heart.
kwamba ni wewe ambaye ulitupa tohara ya mioyo yetu,
I am not the gardener of my heart.
kwamba mimi si mtunza bustani wa moyo wangu.
I tried long enough to be clean.
Nimejaribu kuwa msafi lakini siwezi.
I cannot. Help me.
Nisaidie, unifanye kuwa msafi
Make me clean from the inside out.
kutoka ndani na kuja nje.
I like to be in Christ, not in Daniel.
Ninataka kuwa ndani ya Kristo na si ndani ya Daniel.
And so you see, it's an attitude of life
Kwa hiyo unaona kwamba haya ndiyo maisha ambayo mara nyingi yanakuwa halisia ambayo yanatokea kwenye maisha yetu.
where you have the desire that there is a change inside.
Unapokuwa na matamanio kwamba kunakuwa na mabadiliko ndani yako,
And then when you start to have this desire,
na unapoanza kuwa na matamanio haya,
you will get thirsty.
utapata kiu
You will have more of the Spirit,
na utapata kuwa na Roho Mtakatifu zaidi.
more of a sanctified heart,
Utapata kuwa na moyo wa kujitakasa na kuendelea katika utakaso,
more of the fruit of the Spirit,
na utaendelea kuwa na matunda zaidi ya Roho.
and less and less and less of the dirty work of the flesh.
Na utakuwa mbali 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 na matendo ya mwili.
So let's have a little bit a closer look.
Na hebu tuangalie na jambo lingine tena.
So if we see in Galatians 5:16,
Tukiona katika Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 16.
we see the devil has three areas where he attacks us.
Shetani anayo maeneo matatu ambayo huwa anatupiga maeneo hayo.
And the first area he is attacking our relation to God.
Eneo la kwanza ambalo shetani huwa anatupiga ni katika kuyapiga maeneo yetu, mahusiano yetu na Mungu.
That's why Paul says the flesh is sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, and witchcraft.
Ndio maana inasema Paulo anasema matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndi hayo: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi na uadui na mambo kama hayo.
So you see, this is the first level of attack.
Kwa hiyo unaona hii ni sehemu ya kwanza ambayo shetani, au hatua ya kwanza ambayo shetani huwa anatupiga.
Because the devil knows when he wins to separate us from God,
Kwa sababu shetani anajua akiweza kutushinda na kututenga na Mungu,
then we will be his slave.
na tutakuwa watumwa wake,
Then we have no choice. Then we will obey the bad things of him.
na tutakuwa na chaguo zaidi ya kutii mambo mabaya.
So that's why we fight for a pure heart.
Ndio maana tunapambana ili kuwa na moyo mkamilifu.
You know, I wonder very much what David says
Huwa ninashangaa sana kile Daudi alichosema
in Psalm 51.
katika ile Zaburi ya 51
He says, alone against you I have sinned. Alone against God is my sin.
kwamba mimi peke yangu bila Mungu, hiyo ni
Nimekutendea wewe dhambi.
nimekutenda wewe dhambi peke yako.
And then I wonder and I say, hey, David,
Na ninashangaa kusema halo David,
your sin is against Bathsheba. You committed adultery.
kwamba dhambi yako ilikuwa juu wewe na Bathsheba ambaye ulifanya uasherati.
Your sin is against Uriah. You killed her husband.
Dhambi yako iko kwa wewe na Uria ambaye ulimuua mume wake.
Your sin is against the people of Israel. You are a bad king, a bad example.
Kwamba dhambi yako ni wewe na watu wa Israeli. Ni mfalme mbaya na ni mfano mbaya.
How can you say against God, only against God I sinned?
Kwamba unawezaje kusema mimi ni mtenda dhambi tu kwa Mungu pekee?
Because the impurity is against God.
Kwa sababu ule usafi, kutokuwa safi ni kutokana wewe na Mungu.
That's the first fight we have to fight and we have to win.
Hayo ndio mapambano ya kwanza ambayo ni lazima tupambane na tuweze kushinda.
We fight for a pure heart to be online with God.
Tunapambana ili kuwa na moyo safi, ili kuweza kuwa na mawasiliano na Mungu.
In the morning I said, we only with a clean heart we see God.
Asubuhi nilisema kwamba ni wale tu wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu.
And then we have another level.
Na tuna hatua nyingine.
Yeah, let's make it short, a little bit short.
Acha tuifanye kuwa fupi.
We have jealousy,
Tunao wivu,
selfish ambition,
tunao binafsi na husuda.
and envy. That happens in the church.
That happens in a church.
Na hayo yanatokea ndani ya kanisa,
We are jealous.
kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuna wivu
We have selfish ambitions.
na wakati mwingine tunakuwa tuna ubinafsi.
We serve God not to please Him,
Wakati mwingine tunamtumikia Mungu si kwa kumtukuza yeye au kumpendeza yeye,
Kumpendeza.
that others see, oh, he's a wonderful man, he's a great lady of God, a wonderful singer, a great prayer warrior.
lakini tunafanya tu ili kuwapendeza wengine, watuone kwamba sisi ni watumishi wazuri, ni waombaji wazuri, ni waimbaji wazuri.
We must be very serious with ourselves.
Lazima tuwe makini na tuwe na hali ya kumaanisha kwetu sisi wenyewe.
What in the end is my ambition?
Nini ambacho kinatokea kwenye tamanio langu hilo la ndani?
Is it glory of God
Je, ni kwa utukufu wa Mungu
or glory of Daniel?
au ni kwa utukufu wa Daniel?
Do I please myself to stand in front of you?
Je, ninajipendelea au kujisifia mwenyewe mimi mwenyewe kusimama mbele yenu?
So you see, the devil, he's very smart.
Kwa sababu najua shetani yuko makini sana.
And if you were fighting for a holy heart,
Kama unapambana kupata moyo ulio mkamilifu uliotakaswa,
he comes on the other door.
anakuja kwa mlango mwingine
Now be someone great in the church.
kwamba anasema uwe mtu mmoja mkubwa ndani ya kanisa.
And it's very important that we say, yes, I like to serve in the church,
Na ni muhimu sana unasema ndio ninapenda kutumika ndani ya kanisa,
but with a humble heart
lakini kwa moyo mnyenyekevu
and with a servant spirit,
na kwa roho ya kutumika,
because I build the church of Jesus,
kwa sababu ninalijenga kanisa la Yesu, sio kanisa langu.
not my own church. Your will be done.
Na acha mapenzi yako yatimizwe, na acha ufalme wako uje.
Your kingdom come. And if this goes deep in your heart,
Kama lengo hili au kusudi hili limo ndani ya moyo wako,
I'm so thankful to Jesus
oh, ninamshukuru sana Mungu wangu
that I have the privilege to be in so many countries and see so many precious people of God like you are.
kwamba nimekuwa katika nchi nyingi na kuona watu wa thamani kama ninyi hapa.
It's a big honor. It's a big honor.
Nilikuwa na hali hiyo,
But it comes because I prefer to build the kingdom of God instead of having a nice life retired in Switzerland.
lakini kwa sababu nimetamani kujenga ufalme wa Mungu kuliko kukaa kule Uswisi na kuwa kama mtu ambaye amestaafu.
So you see, one attack of the devil is impurity.
Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo shetani anatushambulia ni kutokuwa watakatifu au wasafi na Mungu wetu.
The other level is selfish ambitions, envy.
Na jambo lingine ambalo shetani anatushambulia ni kule kuwa na ubinafsi na husuda vile tuseme.
And then the third level of attack is just in the family, in the marriage, with children and parents.
Na eneo la tatu ambalo shetani anatushambulia ni eneo la hatua katika familia na watoto wetu na jamaa zetu na ndoa zetu.
Na ndoa
Then it's disaccord,
Na kuna jambo hilo.
hatred,
Kunakuwa kuna kuchukiana,
jealousy,
disaccord ni kutokuwa pamoja, kuchukiana.
kutokuwa pamoja, kuchukiana.
and fits of rage. Fits of rage.
Na sasa nashindwa kuweka kwenye Kiswahili vizuri. Lakini ni kama kupambana ndani, chini kwa chini ndani ya familia, mapambano
So you see,
au mashindano kwa Kiswahili kingine ndani ya familia.
if somebody is not in the level of fruit of the Spirit
Kama mtu hayuko katika kile kiwango cha matunda ya Roho Mtakatifu katika familia,
in a family, there is constant fear of, mama or daddy is going to be angry.
kunakuwa na mwendelezo wa hofu kwamba mama au baba atakuwa na hasira.
How can children learn to live with the Holy Spirit
Je, watoto wanawezaje kujifunza kuishi na Roho Mtakatifu
when they must be afraid of anger parents?
kama watawaogopa wazazi wenye hasira.
So,
Kwa hiyo
what do we do now?
tunafanya nini sasa?
I think it's very important
Ninafikiri ni muhimu sana
that we wake up
kwamba tuweze kuamka
and we realize my heart
na kutambua kwamba moyo wangu
is a garden.
ni bustani,
And in this garden, normally there are a lot of thistles
na katika bustani hii kila mara kuna miiba mingi
and thorns.
na miiba mingi na michongoma,
Michongoma, michongoma.
And when I try
na ninapojaribu
to be my own gardener,
kuwa mimi ndio mtunza bustani hiyo,
I will never reach the purity,
sitaweza kufikia katika ule utakatifu
the love,
ambao ni upendo,
the joy,
furaha,
the gentleness.
Utu wema.
utu wema.
Only the Holy Spirit
Ni Roho Mtakatifu
can bring this fruit.
anaweza kuyaleta haya matunda.
Maybe
Labda
today,
leo
21st of September,
katika tarehe ya 21 ya mwezi wa 9,
special day when night and day are the same.
kwamba inaweza ikawa ni siku yako maalum ambayo usiku na mchana ukawa sawa.
You take a deep, deep, deep decision.
Unaweza ukachukua maamuzi ya ndani ya ndani sana
And you say, Holy Spirit,
na ukasema, Roho Mtakatifu,
please, please, please,
na kuomba na kuomba na kuomba,
be my gardener.
uwe mtunza bustani ya moyo wangu,
Change me from inside out.
nibadilishe kutoka ndani.
I realize I cannot do myself.
Nilijitambua kwamba siwezi kufanya mimi mwenyewe.
I tried long enough to be a good Christian.
Nilijaribu sana kuwa Mkristo mzuri,
And I have the outside face to be a good Christian.
na nilikuwa tuna muonekano wa nje wa kuwa Mkristo mzuri,
But inside I suffer on thorns and thistles.
lakini ndani nilihangaika na miiba na michongoma.
I suffer about impurity.
Nilihangaika na kutokuwa mtakatifu.
I suffer about hate.
Nilihangaika na kuchukia na hasira ya kuchukia watu wengine.
I suffer because I'm not ready to forgive.
Nilihangaika kwa sababu sikuwa tayari kusamehe.
Oh, Holy Spirit, please come.
Nikasema, Roho Mtakatifu njoo
Please touch me from inside out.
niguse kutoka ndani na kuja nje.
Please forgive me that I tried to be a good Christian on my own.
Unisamehe kwa sababu nilijaribu kuwa Mkristo kwa kutumia uwezo wangu mwenyewe.
Today I realize when I see this scripture,
Lakini leo ninatambua nilipoona maandiko haya,
love, joy and peace,
upendo, furaha na amani,
this desire of my heart
ndiyo chaguo la moyo wangu.
can only be a fruit of your Spirit.
Linatokana tu na kuwa na tunda la Roho Mtakatifu.
And I'm hungry and I'm thirsty
Na nina kiu na nina tamanio
that this wonderful holy fruits of the Holy Spirit can grow in me.
kwamba ni ajabu na natamani hayo matunda ya Roho Mtakatifu yakuwe ndani yangu.
Please forgive me
Nikasema, Mungu Roho nisamehe
when I was lazy to be in Christ.
kwa sababu nilikuwa nimekulia kuwa kama Mkristo.
Forgive me when I had in mind I have the right religion.
Nisamehe kwa sababu niliona nina dini sahihi.
I'm Free Pentecostal.
Mimi ni Free Pentecostal.
I'm baptized.
Nimebatizwa.
I speak in tongues.
Ninanena kwa lugha.
That's all fine.
Hayo ni sawa, lakini hayatoshi.
But it's not enough. It's not enough.
Hayatoshi.
It's never enough.
Hayajawa hayakutosha.
It's the only thing that can help you and me
Kitu cha pekee ambacho kinaweza kusaidia wewe na mimi
is that we have more and more the desire to be as close as possible to Jesus.
ni wewe na mimi kuwa na shauku na shauku kuu ya kuwa karibu na huyu Yesu,
Because this fruit of the Spirit,
kwa sababu matunda yake ya Roho
like an apple,
kama vile tunda hili la apple
is growing slowly, slowly, slowly.
linakuwa pole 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 pole,
But in the end, you have a wonderful fruit.
lakini mwisho inakuwa na tunda la ajabu.
Imagine when the fruit in you is holiness,
Kwamba hebu fikiri katika tunda la Roho kama utakatifu, furaha,
It is joy. It is the power to forgive.
nguvu ya kusamehe.
If you are more fast in forgiving than others in sinning, if the attitude to forgive
Kama una ile hali ya kusamehe,
is so strong in you
ina nguvu ndani yako,
that even when somebody is sinning against you,
hata kama mtu anapokutendea uovu mbele yako,
you have already forgiven.
kwamba tayari umekwisha kumsamehe,
You never let every anger in your heart.
hauachi hasira yoyote ndani ya moyo wako.
How great and how blessed it is
Ni namna gani ilivyokuu na inabariki
if the fruits of the Spirit are growing.
kwamba ukiwa na tunda la Roho ambalo linaendelea kukua,
And our heart is like a garden.
na mioyo yetu ni kama bustani.
Jesus says, the water that I give, the water of the Holy Spirit I give you, Jesus says,
Roho Mtakatifu akasema matunda yale ya Roho ninayowapa ninyi
it will be a fountain that is coming out of your heart.
itakuwa kama chemichemi ambazo zinakuja kutoka katika mioyo yenu,
And everyone will say, oh, what's about this Christian?
na kila mmoja ataona na kusema, oh, ni Mkristo namna gani huyu?
What is the secret of the Free Pentecostals here in Arusha?
Ataona ni siri gani iliyopo katika kanisa la Free Pentecost hapa Arusha,
They are so different.
kwamba wako tofauti,
And they will come.
na watu watakuja
And they will say, what is your secret?
na watasema, nini iliyo siri yenu?
And you will say, it's Jesus.
Na utasema Yesu, ni Yesu, ni Yesu na uwepo wake.
It's Jesus. It's His presence. It's His presence I seek constantly.
Ni uwepo wake ambao uko ndani yetu usiopungua.
That's why I just want to ask you,
Ndio maana nataka nikuulize,
would you like to take a decision today
je, ungependa kuchukua maamuzi leo
that you will never forget?
ambayo hutayasahau
And maybe you will repeat it every day.
na labda utaendelea kuyarudia kila siku
And you will say, oh Jesus,
na kusema, oh Bwana Yesu, oh Roho Mtakatifu,
oh Holy Spirit, be you the gardener
uwe wewe ndio mtunza bustani ya moyo wangu,
of my heart. Bring the Spirit, fruit of the Spirit.
na umlete Roho wako na matunda yake.
Please stand up if this is your desire.
Hebu tusimame kama ni tamanio lako tena.
Thank you, Holy Spirit, that you are now in our midst.
Asante Roho Mtakatifu, wewe uliye katikati yetu,
And you see and hear the cry of every heart.
na unaona na kuchunguza kila kilio cha kila moyo,
And you know where we suffer among thorns and thistles.
na unajua mahali ambapo tunahangaika katika miiba na michongoma.
There is still so much not holy in our heart.
Kuna mambo mengi ambayo sio matakatifu katika mioyo yetu.
And today, Jesus,
Leo Yesu,
I bring my pain to you.
ninaleta maumivu yangu kwako,
The pain of an unholy heart.
maumivu ya kutokuwa mtakatifu, maumivu ya hasira,
The pain of jealousy.
maumivu ya wivu,
The pain of wrong sexual desire.
maumivu ya kuwa na matamanio mabaya ya masharati.
And I pray to you, take it away.
Ninaomba yaondoe,
Cleanse me.
unisafishe, unifanye kuwa mtakatifu,
Make me pure. Bring this wonderful fruit of the Spirit.
na uyalete matunda ya Roho wako Mtakatifu ya ajabu.
And give me this deep decision
Na ninatoa uamuzi huu wa ndani kila siku,
that every day I will care to be close to you, Jesus.
nitajali kuwa karibu na wewe Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.